Help! Help! Help me! Oh my God!
Oh yeah. Here we go. Dokta aliyebobea kwenye masuala ya uchunguzi wa maiti, majira ya usiku wa manane, yupo zake mochwari anachunguza maiti ya mwanamke mmoja hivi ambaye anafahamika kwa jina la Viola. Anataka kujua kifo chake kilisababishwa na nini, japo mwili wake ulikutwa chini ya kina cha bahari. Wanataka kufahamu, je, kifo chake kimetokana na maji au alipigwa ndipo mwili wake ukatupiwa majini? Sema tu ndo hivyo, mwanamke huyo amefariki. Lakini kama angekuwa hai na tukaweka unafiki pembeni, hakika mwanamke huyu ni mrembo haswa, tena bonge la pisi. Mwili wa Viola umelala chali, mazaga yote nje, mambo ni wazi wazi kama siri za mbuzi. Dokta anashuhudia tu uumbaji wa Mwenyezi Mungu mpaka udenda unamtoka kama paka ameona kichwa cha samaki. Mrembo alibarikiwa kuanzia sura, chuchu hadi tako. Mrembo ana hipsi matata, unaweza kusema ameficha bastola kwenye mapaja. Chuchu saa 6, chuchu ngumu kama vipeke vya ubuyu. Dokta uvumilivu kamshinda, akajikuta anaisifia maiti na kuitongoza. Anasema nimependa macho yako bila kusahau tako, nazikubali chuchu zako, sura yako yavutia, umzuri kama malkia. Kisi lini utanipatia au kunikumbatia? Maiti na shepu mjarabu mpaka dokta anajikuta anaropoka maneno bila kujijua. Kuna watu Mungu wakati anawaumba alitulia kweli kweli. Unaweza kuwakagua kuanzia asubuhi mpaka jioni na usikute wana dosari hata moja. Mungu fundi wewe, acha upumbavu we pipo. Dokta anasema japo sikufahamu, lakini kifo chako kimeniumiza sana. Waliokuleta wameniambia wamekukuta kwenye kina cha bahari na mapafu yako nimeona yamejaa maji na matope. Kwani ulikuwa unafanya nini huko chini mrembo? Hivi unajua kwenye hii kazi ya uchunguzi wa maiti nina uzoefu wa zaidi ya miaka 40 hadi sasa. Nimekuwa nikiwaona watu tofauti tofauti wakiletwa hapa kama vile wazee, vijana, watoto na hata vichanga. Halafu pia kuna zile maiti ambazo zimekatwa nusu na zile ambazo zimekatwa vipande vipande, lakini kati ya hizo sijawahi kukutana na maiti ya mrembo kama wewe. Wewe umeletwa hapo ukiwa na viungo vyako vyote kasoro uhai tu. Hata kijiji cha Manogeo naona bado kipo. Swadakta bini Mulwa, hebu nikupake lipsheni ung'ae. Vipi nikupe mimba uzae? Dokta amevutiwa na Viola kuliko wanawake wote ambao ameshawahi kuvutiwa nao hapa duniani. Hivi tu amefariki, vipi angekuwa mzima? Si ndio ingekuwa zaidi? Dokta badala ya kufanya kazi yake sasa amekuwa kama wale wafanya masaji, maana anamtomasa na kumshikashika Viola kupita maelezo, mara mpige busu. Dokta anasema ngoja kwanza nikufutefute midomo yako kisha nikupake lipstiki. Una midomo mizuri ya kunyonywa denda. Kwa jinsi ulivyo mzuri mimi kwako nimesalenda. Unazidi kunidatisha umndani sitamani kutoka. Una lips laini kama kondomu iliyotumika. Dokta badala ya kumaliza kazi yake ya uchunguzi na mitongozo, akaurudisha mwili wa Viola kwenye jokofu la kuhifadhia maiti. Dokta amekaa mochwari kwa masaa mengi, ni zaidi ya masaa 8 na saizi ni saa 9 na dakika 17. Mara maiti ya Viola ikaanza kutikisa vidole vya mikononi. Dokta akamwaga Viola na kumtakia usiku mwema, kisha akawa anaondoka. Hajafika hata mbali, anasikia miguno. Anageuka nyuma kutazama au ni mtu. Ikabidi asogee hadi pale kwenye jokofu ili asikize vizuri hiyo miguno inatokea wapi. Anastaajabu kuona jokofu la Viola mlango upo wazi. Anajiuliza umefungukaje na wakati aliofunga vizuri kabisa. Sasa ile anapiga hatua kuondoka, anasikia sauti ya mlango wa jokofu ukifunguka. Anageuka kuangalia, anaona mlango wa jokofu la Viola upo wazi tena. Dokta elewi ni nini ambacho kinafungua mlango. Anajiuliza labda ni Wanzoki aliyokunywa, lakini hapana, mbona leo hajanywa kilevi chochote kile? Zaidi zaidi amekunywa togo na maparachichi. Dokta amini kwa macho yake ambacho kinaendelea hapa. Amefanya kazi hii zaidi ya miaka 40 lakini hajawahi kukutana na mauzauza kama haya. Uzoefu kazini umemsaidia, umemjengea confidence ya kutosha. La sivyo sasa angekuwa nyumbani kwa mbio ambazo angekuwa ametimka. Inahitaji moyo wa chuma kuliko Kaseja Juma mtu kuendelea kubaki eneo lenye mauzauza kama hili. Unapowazungumzia watu wenye ujasiri hapa duniani, hauwezi kuacha kuwataja watu ambao wanafanya kazi mochwari. Aise, hao watu wana ujasiri usio wa kawaida. Miguno ya ajabu inasikika kutoka kwenye hili jokofu la Viola. Dokta ndo kwanza wala ogopi. Ametega sikio, anasikiliza kwa umakini zaidi ili athibitishe vizuri kama ni kweli sauti inatoka kwenye jokofu la Viola ama lipi. Mara maiti ya Viola inaamka huku ikiunguruma kwa sauti ya kutisha. Dokta ametoa mimacho kama anataka kuzaa. Anapiga kelele za oga, akirudi nyuma anasema hapana, hapana, Mungu wangu naomba unisaidie. Viola anapiga hatua akimfuata dokta. Anasema hata mimi nakupenda sana dokta, kama ambavyo unanipenda mimi. Mahaba yako yameniua, yameniponda kama nyanya. Ujanja kwako sina, umenitega kama panya. Zaidi yako hakunaga na hata la kusema sina.
Wewe kwangu ni namba 1, sogea basi tunyanduane. Dokta anaweweseka, kijasho chembamba kinamtoka, anasema hapana, sihitaji kufanya hivyo, naomba ukae mbali nami. Viola anasema hapa upende usipende ni mwendo wa kiafande, mguu pande mguu sawa, kama kawa kama dawa, we Adamu mi Hawa. Viola akamshika dokta na kuanza kumpiga mabusu na kumnyonya mate. Na huu ndo mwisho wa dubwana hili. Chao.